Mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya leo, Kisunzi cha Elimu. Tunaanzia Narok, halafu Samburu, halafu turejee hapa studioni.
Happy New Year. Happy New Year.
Huku shughuli za masomo zinaporejea muhula huu wa kwanza, shule ya msingi ya Masikonde hapa mjini Narok imeweza kuibua tumaini ya kuwa tayari kwa 80%.
We have been able to buy 70 desks and 5 teachers' lockers and chairs, and more are to come. They are still being repaired.
Nimekuja hapa saa 3, nimeleta mtoto wangu junior secondary sababu hii shule iko na masomo na ni mzuri sana, ndio maana nimeleta mtoto wangu, na wamemaliza kujenga mjengo mwenye ilikuwa hapa.
Kutoka katikati mwa mji wa Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Katika mashule zetu zile darasa ambazo serikali imesema inajenga, mashule mengi bado hizo madarasa hazijakamilika ama bado hazijamaliziwa, na zingine hata pesa katika mashule hazijaingia kwa akaunti ya mashule. Kwa hivyo kuna taabu sana katika mashule kwa sababu ya wale wana transit kwenda katika grade 9, na pia kuna taabu katika capitation, maana serikali imesema itatuma 50% of the capitation, lakini hiyo bado haitoshi, maana mzigo ni mzito kwa wazazi na bado hiyo pesa ni kidogo kwa mashule, na hatujui wakati gani ambao serikali itatuma hizo pesa zingine.
Pesa isiongezwe ya vitabu ama ya uniform, sababu mnaona uchumi vile iko. So waangalie wazazi kwa upande hiyo, na pia kwa wale wasafiri, especially wale wa magari, tunaomba pia waangalie mambo ya usalama sana, because most of the time wakati watoto wanarudi shule, mara mingi tunasikia mambo ya accidents. So ni maombi yetu ya kwamba watoto wetu wote katika nchi yetu wataweza kufika kwa usalama.
Januari ndio hiyo imefika, tulikuwa na watoto ili mrefu, pesa hatupati, maisha ndio hiyo iko juu, jilali nayo ndio hiyo imetufikia. So tunaomba serikali wasituredeshe watoto, wapee watoto wasome, tung'ang'ane tutafute pesa. Nao pia serikali tunaomba watupee pesa. Shule naso tunaomba ma principals wetu wasitufukusie watoto.
Naam, bila shaka tunaendelea na mazungumzo yetu. Bwana Tom, nilikuwa nimekukatiza wakati ukiendelea kuzungumzia kuhusiana tu na changamoto za mtaala. Nakupa nafasi kuendelea.
Asante Bwana Nimrod, nilikuwa nikisema kwamba suala la utahini linastahili kuchukuana na masuala ambayo yameandikwa kwenye vitabu. Nilikuwa nikizungumzia mtihani na ningependa kupongeza, wanasema mgala muue na haki yake umupe. Baraza la mtihani linajaribu kufanya kazi yake kwa sababu tayari washatuma sampuli za mitihani itakavyoonekana katika gredi ya 9 mapema sana kuliko vitabu. Na hapo ndipo sasa tunastahili kujiuliza, ni mtihani uje mbele vitabu nyuma, ama vitabu vije mbele mitihani nyuma? Kwa hivyo tunapatua mambo. Baraza la mtihani hata kama limekidhia muda, ningependa kuunga mkono Bwana Tomkim ile hoja ambayo alitaja mwanzo na washikadau wasimamizi katika tasnia mbalimbali, safu mbalimbali za elimu wasituchukulie vibaya, kwa sababu mawazo kama haya ambayo yanatoka kwetu ndiyo yanaweza kusimamisha elimu katika taifa la Kenya. Tunapozungumza sasa hivi elimu inatepetea, imeyumbishwa na ni kitu ambacho kinaonekana, na ndiposa tunataka tuzungumze kwa ukweli kwamba ikiwa wanafunzi wameandikiwa vitabu, kwa mfano wanafunzi katika gredi ya 7, 8 na 9 wanasoma vitabu vya kifasihi. Vitabu hivi sisi tunapochapisha vitabu tunatarajia kwamba baraza la mtihani liende shuleni, lichukue takwimu ya kila shule, lijue shule fulani wanafunzi wake wanasoma novela fulani. Wakitunga mitihani watatumia hizo data kutunga mitihani ambayo inaendana na kitabu ambacho kilikuwa kikisomwa katika shule fulani. Na huo ndio ushauri wangu na msimamo wangu kama mchapishaji.
Jambo la pili, ikiwa mwanafunzi katika gredi ya 7, umri mdogo, amesoma novela, wamechambua wahusika, aina mbalimbali za wahusika katika novela hiyo, mwishoni mwa siku baraza la mtihani lina nukuu dondoo fulani kutoka kwenye kitabu ambacho wanafunzi hawa hata hawajawahi kukisoma. Ni mzigo mwingine ambao tunaendelea kulimbikizia watoto wetu. Kwa hivyo ningependa kuomba baraza la mtihani, na nilipongeze kwa kuweza kufanya kazi yake kwa haraka, lakini liweze kushirikisha watu ambao wanaelewa viwango. Ikiwa ni mtihani wa gredi ya kwanza, waweze kuchukua walimu ambao ni wataalamu wa viwango hivyo, wawashirikishe, wafanye mikutano na waweze kutunga mitihani kulingana na kiwango hicho, kwa kurejelea curriculum designs, kwa kurejelea vitabu ambavyo vimechapishwa. Katika nafasi hiyo hiyo, vitabu ambavyo sisi mashirika ya uchapishaji tunachapisha tangu mwaka wa 2022 kufikia sasa, mashirika ya uchapishaji yamechapisha nadhani vitabu mara mbili kwa wakati huu, mwaka wa 2022 na sasa hivi tuko mwaka wa 2025. Mwishoni mwa mwaka wa 2024, miaka mingapi imepita hapo? Mashirika yametumia gharama nyingi kuchapa vitabu hivi, wamefikisha sokoni na kuelezwa muache, mufanye hivi, kutokana na lile jopo. Na nilivyosema ni kwamba usambazaji wa mawasiliano yetu katika nyadhifa mbalimbali za kiserikali na katika nafasi ya elimu ina shida. Nianze na waziri wa elimu. Mimi ningalikuwa katika nafasi hiyo, ningaliweza kutembea. Tumeona viongozi wengine katika nafasi hiyo wakitembea hadi shuleni. Leo hii tukiona Narok shule zimefunguliwa, ninatarajia kumwona waziri wa elimu katika shule fulani pia akiangalia watoto wetu, ili tusije tukaongoza watoto wetu tukiwa ofisini. Baadaye kizazi hiki kitakuja kututilia lawama na ije kusema kwamba sisi majogoo ndisi tulifunza vifaranga kunya matunduni ya shaku. Kwa hivyo ningependa katika nafasi ya uchapishaji, nikililia wenzangu, niseme kwamba tupewe nafasi yetu na tungalishirikishwa kikamilifu, tungalisaidia KICD kutoa maoni yetu. Shughuli ya uchapishaji ifanywe kwa kusawazisha mashirika yote na kuweza kukaa pamoja. Tukifanya hivi, tunaweza kuokoa kizazi hiki kabla mambo hayajaharibika.
Na Bwana Tom, wakati ukizungumza, asante sana. Wakati ukizungumza naarifiwa kwamba katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang yuko sehemu fulani anakagua jinsi hali kama Thika katika kaunti ya Kiambu, akikagua nafikiri watahiniwa wanavyoingia shuleni.
Asante. Naam. Sadifu.
Lakini muhimu kama unavyosema, sio kutahini tu kwamba wanafunzi wamefika au madarasa yako, muhimu kuangalia vile vitabu vinavyotumika na walimu kama wametosha au la.
Naam.
Mzazi wangu na Nino, Bi Emily, inakutia wasiwasi gani wakati ambapo Bwana Tom anazungumzia kutahiniwa kwa wanafunzi kwa kutumia vitabu tofauti? Kwa mfano, katika masuala ya riwaya, novela na kadhalika, vitabu ni zaidi ya 20. Sasa shule inachagua kitabu ambacho pengine ingepata kutoka sehemu fulani na kadhalika. Hiyo inakupa changamoto gani kama mzazi wakati unaposikia kwamba ndugu yake aliyeko katika kaunti nyingine, binamu ya mtoto wako na kadhalika, anasoma kitabu kingine tofauti na yuko darasa sawa na mtoto wako, ama mtoto wako anasoma kitabu tofauti? Tuchukulie hata katika kitabu kama cha hesabu ama Kiingereza, utakuta pia wachapishaji ni tofauti. Utakuta aidha Longhorn, utakuta Oxford, utakuta Moran na kadhalika. Hesabu zilivyopangwa katika kurasa zao pengine ni tofauti katika muhula wa kwanza na kadhalika kuendelea, si vitabu ambavyo vimepangwa kisawasawa. Sasa ingekuwa rahisi kama ungesema kwa sababu ya kusaidia uchapishaji, wachapishaji wengi wajitokeze, lakini watumie mfumo huu kwamba kuanzia hesabu za kwanza muhula wa kwanza zitaambatana namna hii. Lakini utakuta yale ambayo mtoto wako anafundishwa muhula wa kwanza, mtoto wa jirani katika shule nyingine atafundishwa katika muhula wa pili, na ni hesabu zile zile. Nielezee changamoto hizi.
Enyewe hapo kuna changamoto kwa sababu ndio maana pengine, natumia pengine, maybe, ndio maana hata walitoa ile hali ya kuorodhesha shule fulani ndio ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu pengine wale vitabu vyao ndivyo vilivyotumika katika kutaini watahiniwa wale. So unapata ya kwamba maybe vilikuwa rahisi, vyepesi kuelewa kuliko vile vingine vya shule nyingine. Ingekuwa bora watoe standard. Kama ni vitabu fulani vitumike jumla shule zote.
Ndio hata mtahiniwa akitoka hii shule kwenda ile nyingine inakuwa rahisi. Anapata ni mfumo ni ule ule aliouacha mahali alikotoka. Na pia rahisi kwa wakati wa mitihani.
Naam.
Yeah.
Naam. Bi Esther, sijui kama mkurugenzi unakubaliana na swala hilo?
Nakubaliana nayo na vile tunachagua vitabu kama mashule. Tukipewa list ya vitabu na KICD, tunatuma walimu wanaenda kwa wale wanauza vitabu, wanakagua hizo vitabu na wanakagua wakiangalia curriculum ile tumepewa. Unaangalia kama huyu publisher ile kitabu ameapisha inaambatana vizuri na curriculum yake. Unakuta walimu wanachagua kulingana na vile kitabu inaambatana na curriculum. So ndio unaona kuna shule hii itakuwa na vitabu ya huu publisher na shule hii inakuwa na kitabu ya publisher mwingine, kwa sababu ni walimu wale wanaenda wanaangalia hizo vitabu na wanaletea mashule report, wanasema ile kitabu tumeonelea inafaa wanafunzi wetu ni hii ya hii publisher. Hivyo ndivyo inakuanga. Because KICD wao wenyewe wana approve vitabu publisher wengi, because si publisher mmoja anaenda anachapisha vitabu, ni wengi. Sasa ni walimu waende waangalie, wakompare, wakompare, wakompare na waone ni kitabu gani inawafaa.
Naam.
Inafaa wanafunzi.
Vile anavyozungumza Bwana Tomkin, vile anavyozungumza Bi Esther, mtu atadhani akiwa ni mgeni hapa nchini atadhani kwamba tunaandaa wanafunzi kwa mitihani tofauti japo wako katika darasa moja. Kwa mfano, unapochukua vitabu kwa sababu ya publisher fulani, mwalimu amekwenda akakagua na kadhalika, na nafikiri anachukua majuma kadhaa kufanya uamuzi pamoja na mwekezaji, mmiliki wa shule, wasimamizi wa shule na mchapishaji.
Naam.
Tumependa vitabu vyenu kwa sababu vina manufaa haya na haya, ni rahisi kwetu kuelewa, tutaelewa zaidi, tutaandaa watoto kwenye mitihani tofauti na shule nyingine. Lakini sasa inakuja wakati ambapo unawaandaa watoto kwa ujumla katika shule hizi. Mchapishaji mmoja pengine somo fulani ameandika mafunzo kwa njia tofauti na mchapishaji mwingine, kama inavyotokea, maanake akili zetu sio sawa, zetu tofauti. Sasa utakuta kwamba pale pia huwa kuna kasoro, kwa sababu jinsi atakavyofundishwa mtoto kutoka shule ya Pinnacle kwa mfano ni tofauti na atakavyofundishwa mtoto kutoka shule ya Milimani iliyoko Trans Nzoia ama kadhalika, sio? Naam.
Lakini nadhani taasisi ya ukusaji wa mitaala KICD imetoa mwongozo katika kila somo. Natumai Bwana Tom ataweza kuafikia nami, tuseme kama ni Kiswahili, kuna mada fulani ambazo
Naam, naam.
Lazima ziwekwe.
zimepangwa.
Naam.
Lazima hata kama unaandika wewe ni mchapishaji fulani, mtiririko
Lakini mtiririko wa hizo mada ni tofauti. Naam. Si, unajua kwa nini nasema hivyo?
na
Kwa sababu mtiririko wa mada katika masomo fulani yamechapishwa na watu tofauti ni tofauti sana na mtihani.
Naam.
Kwa sababu mtihani tumeutunga sote watano hapa na utachapishwa kwa njia fulani kwa kila mwanafunzi.
Kwa njia.
Lakini vitabu anavyosoma utunzi wake ni tofauti, japo mada
Naam, naam. Uwasilishaji wa mada.
Hapo tunakuwa na changamoto kubwa.
kwamba kama leo mnafanya somo la kilimo kwa mfano, mnazungumzia jinsi ya kufuga nyuki. Unaona? Katika kitabu hiki kinatoa maelezo tofauti japo yanawiana, lakini katika mtihani ule mtihani utakuwa sawa, tofauti na haya hivi vitabu vilivyochapishwa.
Alafu kitu kingine Kitu kingine natumai natakana tukumbuke pia katika shule za umma kuna vitabu ambavyo KICD inatuma shuleni. Natumai kuanzia grade ya kwanza hadi ya 9 hapo hivyo. Wakitunga mitihani mara nyingi, hata ukiangalia mfumo ambao umekuwepo wa 844 ulikuwa unaona ni kama ni KLB, tuseme kama ni history, unaona kama ni Evolving World, wanaegemea vitabu fulani sana, hata kama ni kutahini ndio wanatoa maswali mengi hapo hivyo na kwa hivyo vile vitabu ambavyo wanatuma shuleni hasa shule za umma.
844. Maswali mengi
Na majuma mawili tulikuwa na kikao cha washikadau wa elimu hapo KICD, na hata wale ambao wanasimamia shule za kibinafsi wakasema kwamba hivyo vitabu ambavyo wanapeleka katika shule za umma viweze pia kupelekwa katika shule za kibinafsi. Alafu waziri akasema kwamba Shule zitauziwa hivyo vitabu kwa bei ambayo pia ina peleka katika shule za umma. Sasa wakiangazia zaidi, na utapata kwamba labda hata hivyo vitabu ambavyo vimepelekwa shuleni vina upungufu fulani kuliko vingine ambavyo vimeachwa. Maanake imetendeka hata katika 844. Unapata kile kitabu ambacho kimeidhinishwa, ukisoma kiko shallow, hakina mambo mengi sana. Alafu unapata kingine ambacho kilichapishwa na mchapishaji fulani, kimeelezea vizuri sana na kwa njia ya urahisi. Kwa hivyo ule usawishaji unatakana uwepo, tusije tukaua kesho ya hawa wanafunzi, manake kesho ya hawa wanafunzi imo ndani ya leo. Na tukiharibu tu hivi, kwanza hawa wanafunzi ambao wanatoka grade ya 8 wanaenda grade ya 9 saa hizi hapa hivyo, ndio tunajaribu kutathmini hapo. Tuwe makini sana. Na nataka vile somo wangu Bwana Tom alisema, wale ambao wanahusika, washikadau, kuanzia kwa waziri wa elimu, yule katibu, na wale ambao ni wakurugenzi wa elimu, wale wakurugenzi wadogo, tuwe tunatembelea shule mbalimbali, tuhakikishe kwamba yale ambayo yamependekezwa na KICD yanafunzwa. Na changamoto nyingine kubwa sana ambapo unapata kwamba hasa katika shule hizi za junior schools, walimu ambao wanafunza masomo tofauti sio yale ambayo walisomea. Kwa hivyo sasa yeye atafunza kile kitu ambacho anaelewa. Akiona kwamba a particular topic ni ngumu, utaruka. Maana hauna mtangulizi wako ambaye atakuja aseme kwamba uwajibikie yale ambayo umefunza.
Naam.
Wewe unafunza naweza kuja tu nikarudia kile kitu ambacho naelewa kwa wiki mbili tatu hapo hivyo, ikifika mwisho hata wajua watoto hata akifeli, hautakuja kulaumiwa ati matokeo fulani watoto wako walifeli ama namna gani. Tuhakikishe ndio serikali imeajiri walimu 56,000, tena wanaongeza 20 ikue, lakini naomba sana kama ni vizuri kila somo, kila learning area tuwe na mwalimu ambaye amesomea. Ndio hata unaona hata wamesema kwamba ile upungufu wa walimu, wale walimu ambao wanafunza primary school ambao wamesoma degree watakuwa wanapandishwa wanaenda hapo hivyo. Maanake unajua kwamba kila mwalimu amespecialize na masomo mawili, atafanya hivyo. Tusije tukaacha walimu, tuseme mwalimu wa Kiswahili, mimi nipewe sasa hisabati ati nafunza ama biolojia saa hizi hapo hivi. Huyo mtoto huyo ata na labda hata niliachia ile fizikia, niliachia kidato cha pili.
Naam. Naam.
Lakini niko kwa hiyo shule, ni mimi peke yangu, itabidi tunaenda tunachora sasa hiyo kama ni pressure pump tunachora, tunafunza, kesho pia tunarudi tunafanya hivyo hivyo.
Unafundisha biolojia. Naam. Na
Na hakuna sasa mtangulizi wangu, inashindikana, unaachana nayo.
ikifika mahali inashindikana unaruka ukurasa mwingine. Naam. Inatokea hivyo mara nyingi, maanake sisi kama wazazi, mimi na Emily tunaweza tukakiri hapa moja kwa moja kwamba saa nyingine utakuta mwalimu amefundisha somo fulani.
Naam.
Sasa kinachokuja kwenye akili yako ni kwamba baada ya hii tutakwenda somo nyingine. Kesho kutwa mmetolewa ukurasa wa 12, mmerudishwa kurasa 56. Sasa unashindwa hapa katikati, sisi tunafaa kwenda kwa utaratibu. Sasa ndio tatizo ile. Sasa sijui kama tatizo ni mwalimu anafanya hivyo aingie katika mahali ambapo anapaelewa wakati anapojifunza huku katikati kwanza aweze kuelewa zaidi.
Itakuwa tatizo kubwa sana.
But
Unasoma mambo yanakuwa magumu, unaachana nayo, unasema sasa.
wacha tuingie katika grade ya 9, na nafikiri nafasi nzuri sasa kumleta Bi Esther hapa. Maanake nafikiri ndio mwanzo sasa tunazungumzia grade ya 9. Kwa mtazamo wa serikali ni kwamba kuna baadhi ya shule ambazo haziko tayari, hazina madarasa ya kutosha katika grade ya 9, hazina uwezo wa kukimu mahitaji ya grade ya 9. Tupe hali halisi kama shule mmejiandaa vipi, na unahisi kwamba shule za kibinafsi zina nafuu zaidi kwa sasa hivi kuhusiana na maandalizi ya grade ya 9 kushinda shule za umma? Manake serikali imetoa mwongozo kwamba baadhi ya shule ambazo iwapo hazina madarasa ya kutosha, wanafunzi waingizwe katika madarasa wachanganywe kuweza kukimu mahitaji ya grade ya 9. Nipatie hisia zako kama mkurugenzi.
Kusema ukweli, shule mingi za binafsi walianza kujiandaa mapema, na shule nyingi ziko na madarasa ya kutosha ya ku hold grade 9. Wamejiandaa, na isipokuwa ni hii changamoto ya curriculum, changamoto ya vitabu.
Na pengine swali zuri la kuulizia, vitabu viko tayari, walimu unahisi kwamba wamejiandaa vilivyo katika masuala haya ama namna gani?
Yes. Vitabu ziko, Lakini changamoto ile walimu wanasema ni kwamba content ni ngumu sana. So inabidi wajitayarishe sana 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 ili waweze kuelewa hiyo content wao wenyewe ili waweze kudeliver kwa watoto. Lakini naweza sema kwamba shule mingi za binafsi wamejitayarisha na wako na madarasa na wako na vitabu. Isipokuwa saa zingine unapatia wazazi list ya kwenda kununua vitabu. Wakienda kwa wale wanauza vitabu wanakuta hizo vitabu bado hazijaletwa. So inabidi wagoje. Wagoje ziletwe kwa maduka ya ile inauza vitabu ili waweze kununua. Lakini wengi wamejitayarisha na wengi wako tayari.
Naam.
Yes.
Bwana Tom, tuzungumzie gredi ya 9.
Naam.
Wachapishaji wako tayari ama namna gani na masuala ya vitabu?
Natumai gredi ya 9 uchapishaji wake wa vitabu ulikuja mapema. Ulifanywa pamoja na vitabu vya gredi ya kwanza hadi gredi ya 4. Natumai hadi gredi ya 6. Gredi ya 7 na 8 uandishi ulianza nyuma na uidhinishaji umekamilika juzi. Ndiposa nadhani vitabu vya zamani vimeanza kuingia sokoni. Na nitarejelea pale pale niliposema kwamba kwa hakika tunastahili wazazi wetu na shule, washikadau, wasimamizi, wakurugenzi wapate ujumbe huu. Vitabu gredi ya 9 labda serikali inapanga, lakini uandishi, uidhinishaji uliisha kitambo.
Kitambo.
Kwa hivyo usambazaji sidhani kwamba unastahili kuwa na tatizo nikilinganisha na gredi ya 7 na 8. Jambo tu nitazungumzia ni kwamba vitabu wanavyosema madam, hata sisi wachapishaji zamani tulipokuwa tumeanza kuandikia CBC tulikuwa tunashirikisha walimu wa shule za msingi. Sasa hivi gredi ya 7 kwenda juu lazima ushirikishe waandishi, walimu wa shule za upili. Tunarudi kwenye hoja ya Bwana Tom Kim. Mbona wanafunzi gredi ya 7 ambao wako katika shule za msingi wanaandikiwa mada za shule za upili, waandishi ni wa shule za upili, wanaopakuliwa chakula hiki ni wanafunzi ambao wanafundishwa na walimu wa shule za msingi. Hapo ndipo panatokea pengo.
Nafikiri swali la kujiuliza basi, mbona inatokea hivyo? Je, ni kwa sababu wale ambao wanaandika mada ya mtaala huu wanahisi kwamba kizazi cha sasa cha watoto kimekuwa zaidi ya jinsi sisi tulivyokuwa kiakili na kifikra?
Nadhani ni kutoshirikisha washikadau wote.
Naam.
Leo hii wale wasimamizi wa vitengo hivi ambavyo tumesema wangalishirikisha wazazi ambao wanaelewa kama hawa wakurugenzi, tungalifika mbali.
Ama wakurugenzi kama Bi Esther.
Tukiangalia katika mchakato mzima wa elimu, hatuna msemaji ambaye hana msimamo wa kusimamia wazazi nchini. Yuko wapi? Sauti yake haisikiki. Yeye ndiye angaliweza kuzungumza hata akamfikia rais akamwambia huu ndio ukweli uliopo nyanjani. Ametewa hapa katikati, sauti zao hazifiki kwa sababu tunazungumza kama soko. Tungalikuwa na utaratibu kwa sababu taifa lote haliwezi likaenda Ikulu kumzungumzia rais. Lazima tuwe na mzazi ambaye anaelewa masuala haya, watoto wake wanasoma kama hawa wako hapa, wakurugenzi wa shule zote washirikishwe, ndipo tuweze kusonga mbele vizuri.
Je, hii inaleta dhana basi kwamba tumefikia wakati ule wa msemo wa kwamba bora elimu ila si elimu bora
Ndiposa nikasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Tusipochunga tunayonga yonga, tutafika pale. Lakini bado tuna wakati. Haijafikia wakati ambapo tuseme tumegonga ukuta. Jopo kama hili ambalo mimi mtazamo wangu, hata hiyo CBC na taja vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana. Viongozi wetu wasije wakajiweka katika nafasi ya kutofikika.
Ya kujua kila kitu.
Wasikilize, watazame vipindi kama hivi ambavyo sisi tunawasilisha hoja zetu, wachukue kalamu waandike. La sivyo wao ndio watakuja kulaumiwa kwamba waliweza kukiangamiza kizazi hiki. Kwa hivyo tumaini langu ni kwamba sasa hivi nitaomba sisi mashirika ya uchapishaji pia tutapata hasara ikiwa kitabu cha shirika fulani kiliidhinishwa mwanzo, kwa sababu vitabu haviidhinishwi kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja.
Yule aliyewasilisha mapema kitabu chake kikaidhinishwa, basi taasisi ya ukuzaji wa mitaala ingalisubiri kidogo ipatie mashirika, kwa sababu bila mashirika haya tusingalikuwa na KICD. Ikiwa mimi nimetumia rasilimali zangu, gharama zangu, nimechapisha vitabu, nimepeleka KICD, nimekubaliwa kwamba henda ufanye marekebisho, basi nipewe nafasi niharakishe, kwa sababu yule aliyetangulia sokoni Kitabu kimoja ndicho watoto watasoma, hasa katika shule za kibinafsi, kwa sababu ndicho wamepata sokoni. Na walimu wataanza kusukuma, mkurugenzi yuko hapa, mbona kitabu fulani hakiko? Ni shirika gani kitabu chake kimetoka mapema, enda nunua hicho, na labda kitabu hicho kina matatizo, na shirika ambalo labda lingalitoa kitabu kizuri alivyosema Tom Kim, wanaendelea kufanya masahihisho. Kwa hivyo ninaomba taasisi ya ukuzaji wa mitaala iweze kusikiliza wachapishaji na tusafiri pamoja, ili tusije tukakumbana sisi tumemaliza shule zote za kibinafsi zimeorodhesha vitabu, kitabu changu kimeidhinishwa, walikuwa wameweka changu mwanzo, watafuta kwa sababu nimechelewa kupeleka kitabu hicho na tatizo si langu. Kwa hivyo tafadhali naomba afisa mkuu mtendaji Bwana Ong'ondo aweze kusikiliza kilio chetu. Najua tumekuwa tukisafiri pamoja naye, aweze kuangalia mashirika yasije yakapata hasara sana. Mashirika haya yakifa, vitabu vitatoka wapi?
Asante.
Naam.
Asante Bwana Tom. Kwa sababu nina bahati ya kuwa na washikadau wote katika elimu, nataka tuzungumzie swala hili la kucheleweshwa kwa vitabu kupatikana. Inamaanisha nini katika mwezi huu wa Januari ama muhula wa kwanza kwa baadhi ya shule na pia baadhi ya wanafunzi katika gredi, kwa mfano gredi ya 5. Ikiwa vitabu vimecheleweshwa, inamaanisha nini kwa mwalimu, inamaanisha nini kwa mzazi, inamaanisha nini kwa mkurugenzi na hata kwa mchapishaji? Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na Kisunzi cha Elimu. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.